Mamlaka ya ustawi wa maendeleo ya eneo la Bonde la Kerio maarufu KVDA imetia saini mkataba wa serikali ya kaunti Pokot Magharibi kwa ushirikiano na kushirikiana kwa kutekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo kame. Miradi hiyo inahusu uimarishaji usalama wa chakula na kupambana na mabadiliko ya hali ya anga katika eneo hilo. Kulingana na mkurugenzi wa KVDA Sami Naporos, mkataba huo utasaidia kuimarisha kwa miradi ya maendeleo kwenye kaunti hiyo kupitia kuimarisha kilimo cha samaki kwenye bwawa la Turkwel na vilevile mabadiliko ya hali ya anga.
Currently, we are doing about 40 water infrastructures in this particular region. And after we have completed, we are going to hand it over to the county government of the technical officers so they're able to work with the committees and the community levels, at the community level, so that it's able to continuously and in a sustainable way serve the people for the benefit of the region and the country.
The county government and KVDA can enhance their collaboration by sharing to see to that all those areas of development we collaborate together so that officers from the county government can work hand in hand with KVDA so that they can be able to enhance all those areas that I have said. For the bigger picture, because we are serving the same people of West Pokot, and we want to wish to see to that issue of food security through development of pasture, through development of irrigation scheme.